Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022, yeyote atakayesalimisha silaha katika kituo cha polisi au katika ofisi za serikali za mitaa kwa watendaji hatachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Hii ni ofa. Kwa hiyo nisisitize kwamba tuitumie hii ofa kuhakikisha kwamba hizo silaha ambazo mnazimiliki kinyume cha sheria basi mnaziwasilisha katika vituo vyetu vya polisi. Ndugu zangu, silaha sio nzuri kama itatumika vibaya. Sio nzuri kama itatumika vibaya. Silaha zikikaa mikononi kwa watu ambao sio wazuri, Morogoro yetu itachafuka. Lakini zingine zinamilikiwa kihalali, lakini wenye hizo bunduki wengine walishatangulia mbele ya haki, zikabaki familia wakaendelea kuzificha au wakarithishana kama mnavyorithishana mali. Lakini niseme huu sio utaratibu. Kama bunduki mnayo, isalimishe katika kituo cha polisi, utaratibu utafanyika. Kama ni kuwarithisha, mtarithishwa katika kufuata utaratibu.
Nini madhara ya kuwa na hizi silaha kwenye jamii zetu? Kamanda alidokeza, tukasema kutakuwa na mauaji, watu watajeruhiwa, lakini bado hata kiuchumi. Leo hii tuko hapa, tumekusanyika hapa kwa sababu hatuna hizo silaha kwa wingi katika maeneo yetu. Akinyanyuka kichaa mmoja hapa akapiga hii silaha juu, wote tunatawanyika hapa. Hakuna tena biashara ya hapa stendi, inaisha. Tunakuja hapa stendi kwa sababu kuna amani na tumeweza control kwa kiasi fulani kudhibiti hizo silaha zisitoke nje. Sasa tunataka zisiwepo kabisa, ili wote tuweze kuamka vizuri majumbani kwetu. Tunakuja kufanya shughuli zetu hapa stendi na tunageuza, tunarudi majumbani kwa amani.
Niseme niwashukuru sana kwa ujumbe wenu ambao umetufikishia. Pia somo tumelielewa, tutakuwa mabalozi hata huko.